Tumeanza kupigana sasa hivi, si ndio? Tulia wewe. Shamba kweli wewe. Taka hela sisi tunapita kibishosti huko. Shamba kweli. Ukitongoza unakataa mbwa. Tulia. Ha? Unatembea wembe? Mdada mzima ovyo. Kajinga. Tulia. Oya! Mnafanya nini hapa? Wewe tunafanya nini? Tunakaba wewe uone hapa. Oya! Mwacheni. Wewe kama nani? Nisikilizeni. Wanaume siku hizi hawafanyi kazi hizi. Acheni mambo ya kiwaki. Mwachieni huyo niwape dili. Dili? Dili la pesa ndefu. Milioni 400. Milioni 400. We. Mwachieni basi. Ngoja, ngoja. Haya, leta dili sasa. Sasa nisikilizeni. Hapa kuna dili la pesa ndefu kama nilivyowaambia. Milioni 100 hizi 400. Lakini katika hii milioni 400, milioni 100 ya kwangu. Wewe utachukua 150 na wewe 150. Hilo dili vinahitajika vichwa hivi viwili. Kila kichwa kimoja milioni 200. Mnaweza? Oya. Mbona kabisa naona hii ni jela. Unajua swala la vichwa naondoka jela maisha au kunyongwa. Acha uoga wewe. Kumbuka ni maisha tunatafuta, sawa? Sisi tunakaba tunachukua ujinga ujinga huu. Wakati tuna dili la pesa ndefu. Ila kweli. Umenielewa? Tunafanya hilo dili, tumeshafanikiwa tunapotea. Napotea. Tunapotea. Mimi naenda kwa mchumba wangu Sauzi. Mimi naenda kule. Oya! Nyie vipi? Mbona mnadiskasi muda mrefu? Niambieni bwana, kama mnaweza tuenze tuni, kama hamwezi ni sepe. Tunaweza. Tuko tayari. Twendeni. Let's go. Habari zenu? Fresh. Fresh tu. Makuma zani. Naam madam. Wewe mbona kila kitu kikupadili una delay delay, shida nini? Unajua nini madam? Hii kazi ni nzito sana. Peke yangu nisingeweza. Ni sawa mimi na nguvu nyingi na akili nyingi, lakini kidole kimoja hakivunji chawa. Nikaona nijiongeze. Nikatafuta haya majembe mawili unayoyaona hapa. Nikawaleta. Kwa hiyo hawa hapa tunatengeneza connection. Mimi nitakuwa katikati kati yenu nyinyi na hawa. Na hii kazi itafanyika kama inavyohitajika. Mna uhakika kazi mtaiweza nyie? Ha. Sikiliza bosi, sisi tumetumwa kazi. Unaiona hii kofia? Unaona hiki kibaragashia? Hatujawahi kushindwa kitu. Au unasemaje bwana Makofia? Ya, hatujawahi pewa kazi tukashindwa kuifanya. Vichwa vinafanya kazi. Na cha zaidi, umemwona huyu? Huyu ni Msafwa na huyu ni Msukuma. Kwa hiyo hawa si rahisi kuishindwa kazi. Na hapa ninavyozungumza, huko nilipowatoa walikuwa wanaifanya kazi. Kwa hiyo nimewaleta kwenye kazi. Na kwa sababu nimewaleta kwenye kazi na nimewatoa kwenye kazi, watafanya kazi kama inavyohitajika hii kazi. Alafu sasa cha kuwaongezea, kule tulikuwa tumepewa kazi nyingine ya vichwa hivi vitano. Tukaona pesa yao ndogo, alivyotupa ile dau kubwa, tukasema tunaenda huku huku. Au unasemaje? Ya. Sawa. Basi kesho tukutane saa 4 asubuhi kule kwenye bwawa. Hamna shida, mapema tu. Si ndio? Wewe. Eh? Wewe. Eh.
Yule dada naye aliyesuka naye jambazi. Mbona kama ana sura fulani hivi ya kumvuta chumbani na nilivyo na mchenyego, tukalipane vile vichwa, analeta vichwa alafu si nalipia kwenye mchenyego, naionaje? Wewe mbwa, jishikilie, utauponza. Ah. Au basi. Na iwe basi. Jishikilie kama mimi. Baba mchenyego tu ndo sababu. Kamote. Sasa nisikilize. Mimi nimerudi nyumbani hapa. Sijamkuta mke wangu. Sasa hii kazi inabidi tuifanye usiku. Kwa sababu hii kazi ni ngumu, kazi ya kutafuta vichwa ni ngumu sana. Inabidi ifanyike kwa siri. Sijui umenielewa? Kuwa makini unakotoka huko. Kumbe sasa hapo tumeelewana. Haina shida, haina shida. Baadaye. Mke wangu. Mume wangu. Umesikia chochote ambacho nilikuwa naongea hapa? Hamna, sijasikia chochote. Sasa karibu, karibu. Karibu sana. Ila kuna kitu kama nimekisikia unaongea. Umesemea habari za vichwa. Ni vichwa vya binadamu. Kwani mume wangu umeanza kujishughulisha kazi hatarishi? Umesikia vibaya. Vichwa vya nini? Vichwa vya nini? Mke wangu. Hamna, hamna. Hamna. Lakini mke wangu, unajua maisha yetu yalivyo. Maisha yetu magumu sana. Si ndio? Maisha yetu yanahitaji njia nyingi za kufanya ili tujikeep. Sawa mume wangu. Lakini usije ukafanya kazi mbaya. Kazi ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yako. Usijali. Usijali. Hakuna kazi yoyote ambayo itahatarisha maisha yetu. Kazi ninazofanya mume wako ni kazi salama. Sawa? Sawa. Sawa, haina shida. Basi karibu ndani, mbona umekaa huko sasa? Oya, mbona sielewi? Mpaka sasa hivi muda umeenda. Hatuoni watu. Madam, we tulia. Hawa lazima waje kwa sababu mimi wale nawaamini kabisa. Wale wana njaa ya hela. Ni swala la muda tu. Tuvumilie tena masaa mawili. Hawapo wanakuja. Nye mbwa, mbona mmechelewa? Afu wewe jamaa unatuchukuliaje wewe? Tumeteseka, tumehangaika. Unatuchukulia mataira, si ndio? Wewe una uhakika pale wanafanya biashara vichwa? Mimi nina uhakika. Kwa sababu nimemsikia mume wangu akiongea na simu. Na wamesema kabisa tutakutana hapa kwenye mto. Sawa, nisubirie hapa hapa. Mzigo huu hapa umekuja nao. Tunaomba kuona mzigo kwanza. Bibie, sisi tunajitambua vizuri. Na lengo la kufanya hii kazi ni kwa sababu ya pesa. Tunataka tuone pesa kwanza, halafu tuwaonyeshe hivyo vichwa. Sikia, milioni 400 sio pesa ndogo mnavyofikiria nyie. Nyie tukabidhini mzigo, tuingizie pesa kupitia benki. Oh, hiyo si nzuri hiyo, eh? Safi. Na mkumbuke kama tulivyokubaliana, kwa sababu huku mimi sipati chochote. Mimi kiasi cha pesa nategemea kutoka kwenu. Kwa hiyo milioni 400 ikiingia benki, 100 ya kwangu. Wewe unachukua 150 na wewe 150. Kama tulivyokubaliana. Sawa. Chini. Tulieni hivyo hivyo.
Kazi ya kuchangamka. Nilikwambia hii kazi sio hii. Nimepata taarifa zenu kuwa mnafanya biashara ya vichwa. Nyie mnaua eh? Huyu hapa huyu. Sisi sio wauaji kabisa. Hatujafanya kitu chochote. Si ndio? Kwa begi lako. Ah, wewe acha mambo ya kisenge wewe. Fungua mabegi hayo. Ili yote. Haraka. Wewe mfungulie begi. Wewe fungua mwenyewe. Haraka. Tayari paka. Mwaga chini. Eh? Mwaga chini. Kuba basenge, vichwa vya chaji. Ni mama huyo. Vipi shemeji? Shemeji, nimefiwa. Umefiwa na nani? Mamangu amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana shemeji yangu. Unajua kuna misiba mitatu huwa inauma sana. Baba, mama na mtoto. Pole sana shemeji yangu. Na vipi, mbona uko peke yako? Mmeo yuko wapi? Mume wangu yeye ndo amenipigia simu, ameniambia mama amefariki. Kwa hiyo akaniambia mimi nitangulie. Tatizo hili. Kuna nini tena jamani hapa? Ndugu yangu, huyu hapo unayemuona ni shemeji yangu, mke wa ndugu yangu. Na hapa alipo ana msiba mamake mzazi. Sasa nilikuwa na mambo yangu kidogo naelekea sehemu. Najiuliza sasa sijui nifanyeje, na hapa yuko peke yake. Huu msiba ni mkubwa, hawezi kuondoka peke yake hadi kule. Anaweza kufanya kitu chochote mmo njiani. Eiza pressure, dege dege, akadondoka njiani, akakosa msaidizi. Kwa hiyo hapa nachanganyikiwa, sijui nifanye nini. Shemeji pole sana. Asante. Sasa kwa sababu mimi nipo na wewe una mambo mengine ya kufanya huko, niko naomba sasa mimi niende naye kwa sababu mimi bado nipo, sina shughuli yoyote. Naomba niende naye huko msibani, sawa? We uende. Sawa? Ndugu yangu nashukuru sana kwa huo msaada ambao unataka kunifanyia, nashukuru sana. Huyu ni mwanamke na ana msiba, kumwacha peke yake kikweli sio sahihi. Nashukuru sana kwa hiyo ndugu yangu, naomba uondoke naye. Pole. Haya shemeji, tutakuja baadaye. Wewe kaka usijali, sawa? Haya. Haya. Sasa nisikilize. Unajua hapa mimi na kumi kumi hizi? Yes, maana yake 20,000. Sasa nikisema nikachukue room guest, wewe nitakosa pesa ya kukupa. Kwa hiyo hapa kuna technique nimeitengeneza, ikikaa sawa kama dakika 15 tu tunatoka ili tufike nyumbani kwangu, tunamaliza mambo yetu, alafu 20,000 nakupa wewe. Yaani mimi unipeleke kwako? Eh. Kwani wewe una mke? Sasa wewe unavyoona hii kuna sura hapa ambayo ya kupata mke. Mimi sina mke, na kama ningekuwa na mke kuna haja gani ya kukuapproach wewe? Eh? Maana yake kwamba mimi ni I'm single. I'm single again. Yaani single tena na tena na tena. Kwa hiyo usijali mamangu. Ni muda mchache tu. We, Doko. Sikilize baby. Dakika moja naongea naye yule mshikaji wangu hana gabaya. Sawa? Sawa. Vipi ndugu yangu? Safi. Vipi kuhusu wewe? Hey, fresh. Mbona mnanichanganya nyinyi?
Unajua njiani kule nimekutana na shemeji yangu na akaniambia kwamba ana msiba kafiwa na mamake mzazi. Sasa nashangaa wewe mmewe uko hapa na mlupo. Na nichanganye ikoje hii? Subiri baba. Najua umekutana na mke wangu na amekwambia kwamba anaenda msibani mamake amekufa. Lakini sasa usichokijua, mimi ndo nimetengeneza hiyo tekniki yote. Umeona chuma ile? Ile chuma mpya. Nataka nikafanye mambo ya baba, wewe umeona kitu kile? Sasa hapa mimi nikatengeneza mazingira hapa tangu asubuhi na shilingi 10,000 10,000 mbili tu. Yaani nimemtoa mke wangu kwa tekniki ile, mimi nikapige nyumbani, alafu yule pale nimpela kwa sababu nataka hela. Sasa mbona kama unakuwa kama mpuzi kichwa kina nini hicho wewe? Mbona usingizia msiba sasa? Kwa nini usisingizie mambo mengine? Wewe usinipangie cha kufanya. Umekiona hiki kichwa hiki? Hiki kichwa cha ududu, kichwa cha doko. Sasa hiki kichwa cha chini hiki kiona nataka jambo lake, hiki kichwa cha juu kinashindwa kufanya maamuzi. Oya we, oya we. Wenye vipara tuchekeshi mwanangu. Huku ubuyu ubuyu, unamung'unywa mpaka asubuhi. Subiri. Unaona chuma hii? Ngoja sione. Unaona chuma hii? Naenda kupaka mafuta. Watakwenda kula sikio. Usiseme. Utasikia. Sasa nisikilize. Dakika 15 zishatimia. Tunze tugeto mama. Nani mie? Nisikilize nikwambie. Upuuzi wenu pale mlikuwa mnaongea nimesikiliza 1 mpaka 11. Yaani wewe umemwongopea mke wako kwamba amefiwa ili mimi unipeleke nyumbani kwako, yaani ukanizagamue. Sikiliza nikwambie, mimi sio dada wa hovyo kama hao ambao unaozania. Kacheza unapochezaga. Tujinga sana hii. Nani kakupigia? Shemeji. Sasa nisikilize. Hapa bana hakuna cha msiba wala kitu gani. Huyo meo katengeneza hiyo sababu ili mradi tu wewe ondoke katika kule msiba, yeye aingie na mwanamke katika chumba chenu azagamue, yani ana kichupa anataka atoe upwiru. Ha? Fanya haraka mwenyewe. Anasemaje? Hivi mwanaume ana akili kweli? Yaani amenitoa huko mimi nalialia kaa chizi, kumbe linataka liende na demu wake nyumbani kwa kazagamuani. Sasa wewe tulia. Sawa? Punguza pressure. Si umenielewa? Kumbuka mimi na wewe kila siku tunatafuta nafasi. Si umenisoma? Ehe. Sasa hii ndo fursa yetu sisi. Ehe, si umenielewa? Ehe. Sasa mpigie simu mume wako, mwambie hivi, huo msiba unasafirishwa. Umeelewa? Tunakaa siku 4. Umesikia sasa? Hizo siku 4 mimi naenda kukuonesha ufundi. Tunaenda kuenjoy. Umeelewa? Tunaenda kupeana mahabati. Si umenisoma? Si umenisoma? Ehe. Kwa hiyo hizo siku 4 hapo nakupa na mtonyo, yani mane. Kama yeye anafanya mambo ya ovyo, na wewe mlipizie kwa mambo ya nini? Ya ovyo. Umeona? Maana hapo ni hovyo juu ya hovyo. Ehe. Wewe ongea naye huyo mume wako. Mpangilie. Hiyo nimeipenda. Yesu anajizima data. Mume wangu. Niambie mke wangu. Mimi nimefika huku kwenye msiba. Wajomba wamekuulizia, lakini mimi nimewaambia upo busy na matatizo ya kifamilia, utakuja baadaye. Asante sana mke wangu, ndio maana nakupendaga. Nashukuru sana kwa kunitetea. Ila mume wangu, ungenitumia kama 50,000 hivi ya mchango. 50,000 nakutumia mke wangu. Ila usisahau na ya kutolea. Ya kutolea si 3,000? Sasa nakutumia 53,000. Ila mume wangu, wajomba hapo katika kukaa kikao wamesema msiba tunasafirisha tunapeleka Morogoro vijijini. Nini? Hivyo huko tutakaa siku 4 au siku 5. Kuba basenge. Mission fail mama. Rudi nyumbani mke wangu.
Amesemaje? Amegundua. Bahati yake ningeenda kukuzagamua siku 4. Sasa mke wangu, mimi nasafiri na ninasafiri kwa ajili ya kazi. Unajua naenda kutafuta, afu naenda kutafuta pesa nyingi. Na nakuahidi nikirudi katika hii kazi, hata hii nyumba yetu nitamalizia masuala ya rangi, vioo na kila kitu. Kila kitu kitakuwa everything. Lakini mke wangu nakusisitiza sana. Unajua maisha na mambo mengi. Kuna vishawishi, kuna upuzi mwingi unaendelea. Mimi ninavyotoka isiyo sababu tena wewe tena kuna njia. Kuwa makini sana mke wangu. Na kingine kuhusu mdogo wangu. Mimi nikiondoka naomba uwe makini sana kumwangalia kwa sababu mdogo wangu namjua vizuri. Hajatulia. Haya, sawa mume wangu. Ila mimi naona utoe shaka tu kuhusu mimi. Nitaishi vizuri tu na shemeji. Alafu nitakumisi. Hilo swala la kunimisi hata mimi pia nitakumisi. Kwa sababu unajua hata vitabu vya dini vinasema mwanaume unapotoka safari kwa ajili ya kutafuta, hakikisha mke wako unamwacha mazingira mazuri. Sio mazingira ya kipesa tu, hata kwenye masuala ya upwiru mwache vizuri ndo unatoka. Lakini najua kabisa mke wangu leo mimi nimekupiga kimoja ndo ninaondoka. Na pesa yenyewe nimekuachia 20,000, ninaenda huko sasa sijui naenda kukaa siku ngapi. Lakini nikifika huko naahidi kuna pesa nyingine nitakutumia. Sawa mke wangu eh? Sawa. Haya, nipe begi. Jamani, sina kusindikiza. Mke wangu utanichelewesha. Ngoja ni tu nifanye haraka haraka. Usijali, sawa? Haya. Bwana wewe. Sitaki bwana. Haiwezekani wiki mzima anizungusha ahadi ile ile moja, anakuja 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 wapi bwana we? Sikiliza, kama vipi tema hilo buku sasa mimi niondoke. Kamote, kamote, kamote. Wewe unanipa buku, unataka mwanamke mwenye magonjwa. Saizi ni digitali. Mwanamke ambaye unamtaka wewe inabidi awe mtu fulani mwenye makalio mazuri, usoni mzuri, afya nzuri. Sasa nisikilize, sawa? Mwanamke mweupe inabidi unipe 30,000. Mwenye makalio madogo madogo au makubwa 15,000. Sura mbovu 5,000. Mwanamke wa buku hakuna, umeelewa? Kwa hiyo hiyo buku yako haitoshi. Mimi nataka nitoe mchenyego mwanangu, nishachangamka. Yaani mimi siko nalalamika bure, nishachangamka. We niongezee pesa, sawa? Niongezee pesa. We kamote, kamote, kamote. Kamote. Mama mama Kamote, mama mama. kamote. Jamani. We kamote. Haya. Jifanye macho yako hayo yanaona sana. Sikiliza. Baba. Shama tangaza dau sasa pale. Mimi pale nishalizika. Tangaza dau. Oya mwanangu. Oya ndugu yangu vipi? Mimi ndugu yangu ndo nipo njiani hapa nakuja huko. Aha, sasa sikiliza. Nimeongea na wale watu wakaniambia kwamba ni muhimu sana kitambulisho cha taifa uwe nacho ama chakula. Sasa sijajua kama umekuja navyo. Mimi ndugu yangu bwana, kitambulisho cha taifa ninacho, lakini nimekisahau nyumbani. Sasa fanya kitu kimoja ndugu yangu, ni vyema kama utakirudia ili mradi twende tu kwa uhakika kabisa. Au sio? Hata hivyo nilikuwa sijafika mbali. Ngoja nikiwahi haraka hapo. Mimi nipo tayari kuongeza hela katika hilo buku, naongeza nakupa 2,000. We kamote. We. Imeanguka. Hiyo imeanguka. Imedondoka. Shemeji. Naam. Naomba usaidie kanga zangu zimedondoka. Nakuja. Aya, nakuja. We kamote, kamote. Nini? Mimi ndo natakiwa niende kule kumuokotea kanga. Sikiliza. Wewe yule ni shemeji yako. Inawezekanaje uende kama ukotee kanga? Bwana nimokotee mimi mtu baki, sio wewe shemeji yake. Umesikia? Mimi na kaka ni damu moja. Macha kaka ni cha kwangu. Kwa mfano ukamwona utupu, si ndio?
Utamwangaliaje kila siku hapa nyumbani wakati mnaishi wote? Bwana nikamokotee mimi sawa. Sikiliza Kia wewe. basi. Wewe. Shemeji. Bwana, haleluya, amen. Baba msifu Bwana, haleluya. Amen. Kaka nikamote huyo. Nikamote. Bahati yenu ingewabimbilisa mavi leo. Mambo. Samani, namba yenye chungu na nyanya. Nyanya chungu za buku, nyanya za 500. Naomba hela ninunue niongezee ninunue. Na? Nipe hela niongezee ninunue ndizi. Hela gani unanipa mimi? Mwanaume mzima kabisa unaona kama unanipa hela, hiyo ndio hela ya kunipa mimi. Yeye unaomba hela kabisa unajiita mwanaume, unaomba hela unatoa 500. Eh? Hapo tu unajiita mwanaume. Sudi ikoje? Ndioni kutoka hapa. Toka, tangulia nyumbani huko. Wanaume wengine sio akoje. Dada, shika vitu vyako nimegaili. Ah, chana. Unacheka tu. Mama yuko wapi? Sasa mimi nakuuliza mambo wewe unalia. Nyamaza basi, aje basi. Baba amefika hapo usilie. Sawa? Mama yuko wapi? Eh? Kama unanisikia ila tu jeuri. Yuko ndani wewe.
Tolea macho hapa kaa alama za desimalia. Huyu ni mtoto mdogo. Tuheshimiane. Kama unaona umeshindwa kuishi hivi ninavyotaka mimi, yaani hutaki mimi niwe nifurahi, ni enjoy, basi sikiliza nikwambie. Mimi naondoka na kuacha na mwanao. Kaa naye. Au nani mke wangu nisikilize. Nini? Nisikilize basi. Afu nishakwambia neno mke sitaki kulisikia. Hujui naita nani mimi? Robina. Ndio. Nisikilize basi Robina. Nakusikiliza. Kwanza niseme samahani kwa kilichotokea. Mimi dhamira yangu sio kukusumbua, umeona? Dhamira yangu ni huyu mtoto, umeona? Amefanyaje mtoto? Yaani pengine labda nikiongea sana utasema labda ninakupokea. Lakini mtoto basi ungeingia naye ndani, umeona? Usimweke hapa nje, hapa nje anaweza akaibiwa. Oh, niingie naye ndani ili anizuie nisifanye starehe zangu, si ndio? Sasa Robina, huyu ni mtoto mdogo. Bwana usinichoshe mimi hapa. Lakini Kaa naye huko. Lakini kumbuka kwamba mtoto bado ni mdogo sana. Kwa hiyo Anahitaji malezi yako na baba yake. kwa dada unajikuta mgeni na mimi leo. Naelewa malezi ya mtoto na mimi ni jukumu langu. Alafu familia yangu inakuhusu nini? Inanihusu sana kwa sababu wewe ni mdogo wangu Ndo unanihusu. alivyokutuma. Hajanituma wala Ila kaka wangu. kujuana mimi na wewe ni tabu. Lakini Kuzaliwa na wewe ni shida. yaani sijui mdogo wangu wewe unataka ufanyiwe nini? Uniache. Iko hivi. Unapotaka kuachana na yeye unategemea nini? Sikize dada nikwambie. Mimi kama mimi ni majukumu yangu mimi nijue nampenda mtu yupi, huyu simpendi. Umenielewa? Kwa kama amekutuma tafadhali. Yule ni mume wako na atabaki kuwa mume wako, Mume bongo, upende sitaki usitake. mume. Nishakwambia sitaki mume. Yule ni mume wako. Sasa unamsemeaje ni mume wangu mume? Ushawahi kula mahali yake wewe? Lakini mmezaa na yeye mtoto. Kuzaa sio sababu, hata panya anazaa. Unategemea ukiondoka ukimwachia mtoto, mtoto atanyonya nini? Au atakula nini? Atajua wewe unaziwa, labda niwaachie mimi niondoke baki na Wewe shika mtoto. adabu yako. Kumbuka mimi ni dada yako Haijalishi. na nitabaki kuwa dada yako. Kuzaliwa pamoja sio shida na huwezi ukaniingilia kwenye mambo yangu. Hao ni mambo yangu private. Mambo yako ni mambo yangu. Dada usinikwaze. Mimi sijawahi kukuingilia kwenye ndoa yako. Mambo ya familia yangu na wewe vinaingiliana vipi? Ushawahi kuniona mimi kwako nakuja eti oh shemeji ukome. Tafadhali. Kama unamhitaji sema nikuachie. Wewe kunikomesha mimi. Haijalishi. Sasa unatoka Mbagala unakuja huku kufanya nini? Eti nakuja watu mambo ya familia yangu. Mume wangu na mimi vinahusiana vipi? Hivi unajua kwamba mimi ni Vinaingiliana vipi? dada yako? Hata kama ni dadangu, baki katika mipaka yako. Usivuke mipaka yako. Sio kwamba navuka mipaka. Hebu angalia mtoto alivyo wewe. Hivi Sasa mtoto anakuhusu unamchukuliaje? nini wewe? Haumuoni kwamba mtoto anateseka? Yukoje? Ana minyoo huyu? Yaani nakwambia na nakwambia. Tafadhali sitaki. Dada sitaki. Bahati Ulimzalia wenyewe. mbaya tu ilitokea. Alafu sijisaulisha kwamba nilikwambia tu ilikuwa ni emergency. Yaani mdogo wangu kwa mwendo huo maisha hayaendi hivyo. Wewe ndio unajua maisha. Ungejua wangekushinda ukaenda kukaa pale kwa bi mkubwa. Hebu mtizame mtoto. Kwa hiyo anahusiana nini? Mtizame Na anavyohurumisha. mtizama ndio anahusiana nini? Halafu usinichanganye. Kama unaona muonea huruma, mtoto huyu hapa kaa naye, mimi niondoke. Nyumba hii hapa nawaachia. Itakuwa labda akili zako haziko sawa. Oh, wewe ndio ziko sawa. Kwa sababu mimi sidhani kama wewe unaweza mwacha mume wako kwa sababu ya upumbavu. Una Sasa kwani mdomo sana. inakuhusu nini hiyo? Inakuhusu nini? Inanihusu kwa sababu huyu ni mtoto mdogo. Kwani huyu mtoto amekufanyaje? Hebu Unambeba wewe? simbebi mimi lakini Inakuuma nini? mwanao ni mwanangu. Unachanganyikiwa na kitu gani? Mwanao ni We! mwanangu. Koma we, una mtoto hapa. Tutavunjana heshima sasa hivi. Sitaki. Wacha heshima ivunjike, lakini yule mtoto ni mtoto wa mtu kama ulivyo mtoto wewe. Kwa hiyo jaribu kuwa na heshima hata kidogo kwa yule kaka wa watu. Sina heshima iliyobaki. Nakuomba Okay, tafadhali it's okay. baki katika mipaka yako. Sawa, mimi naondoka. Naomba uondoke. Ila najua ipo siku utakuja kujuta. Utakuja kusema kwamba dadangu alijawahi niambia kwamba nisimwache huyu mwanaume. Kwa mwanaume yupi? Huyu. Mbele ya chezi nyuma ya tikisiki huyu. Sasa hivi ndio unamuona hana maana, si ndio? sasa nifanyeje? Nimwache? Nimwache?
Kimwacha mwanangu mimi, mwanangu atakaa na nani? Atamlea mwanangu kwa kichwa tu? Atamlea mwanangu kweli? Hakuna, hakuna, hakuna. Nifanyaje mimi? Nifanyaje? Nilie? Ni nini kimetokea? Kwa nini? Kwa nini? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ah! Ah! Chameleon. Chameleon. Njoo mbwa. Muda wote unafanya nini pale? Nilikuwa nasafisha mazingira pale na ng'oa vinyasi. Yaani kung'oa vinyesi ndo muda wote? Eh? Unang'oa vinyesi muda wote? Kazi kibao zipo huko. Samahani boss. Sio samahani. Inabidi uchangamke kufanya kazi, sawa? Sawa. Acha zako bwana. Umeoga? Bado sijaoga. Mbona unanuka kama mbuzi? Sikia. Genge la Mabaraka pale wamefungua? Wamefungua. Shika. Kanichukulia ndizi. Kanichukulia ndizi. Changamka. Boss, nilete ndizi ngapi? Wewe unaona mimi nakula ndizi ngapi? Sawa. Babu na uwai. Vipi beki? Bwana, mimi njaa inaniuma mpaka unanituma ndizi ya jamii. Wewe vipi? Yaani muda wote nimekuagiza ndizi mpaka shemeji yako anakuja. Ulikuwa wapi muda wote? Mshenzi sana. Ulimtoa wapi? Wewe uko wapi? Sio samahani. Mimi nikikuagiza fanya chapu, sawa? Samahani boss. Muombe usamahani. Samahani. Yaani wewe hapo gengeni tu hapo hapo karibu tu unashinda unachelewa hivi kwa nini? Mbona kuwa hivyo lakini? Natia hasira bwana, hebu leta hapa mimi. Ndizi zenyewe hizi. Samahani, ngoja nikuonyeshe. Wewe umekuwa wewe. Si umeota ndevu wewe? Yeah. Sioni.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia. Yeah. Wewe ulimtoa wapi? Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa. Chameleone, kulikoni? Mbona umekaa mwenyewe? Samahani bosi, samahani. Nimekaa huku nataka nikupishe. Samahani. Samahani bosi wangu. Usijali, sijaja kishari. Chameleone, wewe ni kijana mvumilivu sana na pia ni kijana mchapakazi sana. Licha ya mambo yote tuliyokufanyia mimi na mke wangu, tumekudhalilisha, tumekufanyia unyama ambao kikawaida haitakiwi binadamu afanyiwe. Chameleone, hongera sana. Yote ambayo tulikuwa tunakufanyia ni kama mtoto, kwa sababu nimehangaika sana kutafuta vijana ambao wapo kama wewe. Nazungumzia wavumilivu, wenye moyo na wapambanaji kama wewe, lakini nimekosa. Ila wewe peke yako ndio umeweza kutimiza. Congratulations. Chameleone, nikuondoe tu wasiwasi. Mimi na mke wangu wiki hii tunasafiri Jumatatu. Usinifukuze kazi bosi. Usinifukuze kazi. Nategemea hiyo hiyo 100 nipate kidogo na nitume nyumbani. Usinifukuze kazi. Nakuomba bosi wangu, usinifukuze kazi. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi nitaendelea kuvumilia chochote kile. Kama sikufukuzi kazi. Chameleone, sijamaanisha na kufukuza kazi. Hapana. Mimi na mke wangu tumejitahidi sana kutafuta kijana ambaye mwenye sifa kama nilizokuelezea hapo awali. Mmoja wapo umekuwa ni wewe. Wengi wao walishindwa. Sasa basi, umeona hii nyumba, umeona magari ambayo ninayo, mifugo yote. Bosi, kama kuna kitu nimekukosea, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa. Mimi najua chochote ninachokifanya nakosea. Najua mimi unanitega, lakini nisamehe bosi, nisamehe. Sasa hivi sitarudia tena. Chameleone, haujafanya chochote, na ndio maana nataka nikupe zawadi. Kwani hauamini? Chameleone, unastahili.
Sababu nilihangaika sana kutafuta vijana ambao wana uvumilivu kama wewe, lakini ilishindikana. Sasa wewe ndio umeweza kufuzu. Congratulations. Tupo ndani. Manake mimi kuanzia leo eti ni bosi. Kwani sijaiona mimi. Manake tunaenda kuwa bosi. Bosi huyu. Kwa anaondoka huko na yaona. Ah, kumbe ana roho ngumu hivi. Manake kumbe ni mtego. Yaani manake ule ulikuwa ni mtego. Ah, kumbe hata nikiajua sio nafikiria. Naona niko kwenye ndege. Niko na maji. Na ile wangu. Naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini. Oh. Yaani inakuweka mjini mpaka vyombo umesahau ndani. Umechukua vyombo baadhi hivi umeviacha, si ndio? Eh? Ah, hivi umemwachia nani sasa? Sasa mke wangu, mi ningevionaje hivi vyombo? Hmm? Mi nimechukua vinavyoonekana. Vinavyoonekana. Sasa mke wangu umeona sasa? Hivi vyombo kumbe uliweka mwenyewe chini ya kitanda, mi ningevionaje? Wanasemaga vipi? Mtaka cha uvunguni shati afanyaje? Hainami. Ainame. Umeshindwa kuinama kuchukua hivyo vyombo. Sasa mke wangu, mi ningeinameje? Mi ningejuaje kwamba kuna vyombo kule chini ya kitanda? Ungiinama ndio maana wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mimi mbona nimeweza nikainama? Na hii mbona kama ina mafuta hii? Unaoshaje? Hii haya nini? Si mafuta haya? Unaosha bila sabuni kwa nini? Samahani mke wangu. Ah, naomba uchukue sabuni uoshe nayo. Mimi nimeng'aa nimepauka. Umeng'aa. Nimeng'aa eh? Umeniangalia vizuri? Ndio. Nimeng'aa eh? Sasa naomba hivyo vyombo uvioshe vizuri, vitakate. Yaani ving'ae kama mimi mke wako hapo ninavyong'aa. Si unanielewa? Naomba oshe vizuri. Vitakate, yani vitakate, si unanielewa? Vitakate hivyo vyombo, sufuria, sugua vizuri, silewa hiyo hapo. Mke ujinga. Mi nampenda lakini hapendeki. Lakini mke wangu mi nakuilaji. Haya. Yeah. Naheshimu kazi yangu ndo inaniweka mjini. Oh. Anayenilinda Mungu. Yaani kaka dada kameimba hiyo nyimbo. Kananigonga moyo, kananigonga kweli yani. Mume wangu, natoka hapo, nenda hapo mbele. Si unanielewa? Sawa, lakini mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mume wako nakupenda sana. Sawa? Na ulivyo mzuri na unapotoka hivyo, najua kuna watu lazima kutamanie. Umemaliza? Hivyo Mke wangu, vyombo hujaviosha mpaka dakika hii una dalili na unachongea sikielewi kabisa. Naomba hivyo vyombo uvioshe umalize. Nikirudi nikute hizo vyombo umeshaweza kuviosha, umesugua masufuria vizuri na nguo zangu umeshaanza kunifulia nguo zangu na zako. Sina muda wa kufulia nguo zako. Si unanielewa vizuri? Umenielewa? Umenielewa? nimekuelewa. Nimemaliza. Pale sasa pale mimi naenda kama kawaida tulivyoongea, mimi hapa naongea wewe ni jamaa unanielewa? Naona kuna hilo mjege hilo alielewi kitu. Mume wangu. Nimekuja na kaka yangu huyu, mtoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo shemeji yako. Oh, kwema? Habari yako? Salama. Uko poa? Mimi niko poa sio? Kwa shemeji yako, tupo ndani. Ah. Weka uzito bwana. Na wewe ndio shemeji? Haya. Haya. Wewe
Vipi? Sinakuja kumsalimia mgeni. Msalimie mgeni kuja msalimie. Simesema huyu ni shemeji yangu. Ehe, kama shemeji basi umwambie sasa hivi ya kujibu sawa au msalimieje sasa? Nimekuja kumsalimia mgeni Umsalimieje? Umalize kufagia? Mimi nikasema kwa sababu ni mgeni amekuja, sio vizuri nikae kule nje, lazima nije huko ndani. Unajishaua eh? Hapana. Naomba ukamalize kufagia. Huyu mgeni wewe usishamsalimia, umsalimieje? Huyu unataka kupiga naye stori za nyumbani unamjua? Mimi si ndo namjua, nikwambia mgeni wetu mtoto wa mjomba wangu. Kamalizie kufagia. Nenda. Sasa mke wangu. Ne. Nimeona mke wako yupo na kijeba hivi. Mke wangu mimi? Kijeba fulani hivi kasokota nywele hivi. Una uhakika ni mke wangu? Mimi na uhakika ni mke wako. Cheupe. Cheupe cheupe hivi ana shape hivi. Huyo ni mke wangu. Twende. Tuondoke. Twende. Twende kubali. Sitaki kupata shida. Ngoja nikubebe. Kweli? Kweli. Labda sawa. Sijai kubebwa na ule mzembe jamani. Ah, vipi kaka? Unamjua huyu? Simjui mimi. Potea. Tutakutana nyumbani. Tutakutana nyumbani. Mke wangu ananikataa. Subiri. Unamjua? Simjui mimi. Naenda kumwambia mama. Wewe unatumiaje? Oya mwanangu, mimi nakupa mind muda mrefu sana afu na mtu wa kike mzuri kama mimi nakutaka afu unazingua. Sasa wewe mbona nifuata mpaka huku? Mimi naogopa. Unaogopa nini wewe mtu wa kiume wewe unaogopa nini? Oya. Oya. Sasa mimi ni bikra. Nakubikiri mwenyewe. Bikra hapo ananichukuliaje? Eh? Unajua kibao ananitaka afu ile mimi nakutaka mtu kama wewe afu unazingua. Wewe vipi wewe? Nakijua hiki. Mimi mama aliniambia wanawake usiwaamini. Niambia habari za mama yako. Wewe vipi wewe? Kwa hiyo ndo nakwambia toka wazee hujawahi kufanya. Mimi sijawahi kufanya chochote, mimi ni bikra. Nakubikiri nafanyaje? Nakubikiri nafanyaje? Unanibikiri. Hapo wenyewe vipi? Sema hapo wenyewe shega. Hapo wenyewe shega. Sijawahi kabisa. Utawahi, leo nakwambiaje leo utawahi kwangu leo. Wewe vipi wewe eh? Wewe mbona lazimisha? Utataka leo. Wewe vipi na Oya, wewe vipi wewe? Leo utataka leo. Na leo kwangu. Kama mbwa leo ndio utaweza na kubikiri mwenyewe kila kitu nafanya mwenyewe. Mwenyewe shega au vipi? Mimi mama aliniambia. Siniambia masuala ya mama, wewe vipi mwenyewe na mama yangu? Utanikata. Leo nataka nikubikiri mwanangu. Leo nitakufanya. Hii inaitwaje? Mimi mama aliniambia. Twende kwa leo hamna cha mama wala baba. Mama kwambiaje?
Usimwamini mwanamke. Wewe twende leo unaenda kunipa leo utaniamini na kila kitu hivyo yani. Kwa hiyo vipi jauni? Twende ukanipe huko. Na twende huko leo unaenda kunipa. Wewe mbona Twende ukanipe lazimisha? huko. Namwambia mama. Mume wangu, naamua kula chips. Acha masiara basi. Amu ya kula chips wewe umekula sasa hivi ugali. Ah, ugali sana chips ni vitu viwili tofauti. Ah, acha masiara bwana, vitu vile tofauti kivipi? Mume wangu, huo ubaili tu ndo unaokuponza hapo. Sasa umetoka kula ugali sasa hivi tena kununulia chips. Sasa mume wangu, ladha ya chips na ladha ya ugali sawa. Tena chips kuku. Basi ngoja nimpigie boda basi akuletee au. Hiyo ya uongo unajua boda atapigiwa simu masaa 100. Ah. Mume wangu, sasa sikia nikwambie. Unajua yule mdogo wangu yule anipigia simu. Anataka kuja. Kwa hiyo mimi nikamwambia aje. Kwa hiyo vitu tunavyoongea mimi na wewe yuko njiani anakuja. Hapo njiani. Eh. Ah. Wazisikia. Tufanye hivi. Tumuite Kamilioni aende akampokee. Sitakuwa vizuri. Nafikiri itapendeza sana kwa sababu si unajua ni mgeni, alafu hajawahi kufika. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana. Ya kweli. Kamilioni! Kwa Kamilioni kaenda wapi? Wewe. Karibu mdogo wangu. Umefikaje? Shikamoo dada. Marahaba za huko. Nzuri, shikamoo shemeji. Marahaba, hujambo? Jambo. Kwanza sema ndugu yako mgeni, sasa kafikaje? Mimi mwenyewe mume wangu nashangaa. Kweli ni mgeni wewe umefikaje? Mje toka juzi ngo kwa mashoga zangu huko. Sasa hapa amekuelekeza nani? Ah, mji unapoteaje dada? Nimekuja kuja hivyo hivyo mpaka nimepajua. Kwa umeulizia mpaka ukafika. Mdogo wangu huyu hatari. Ah, mume wangu basi hebu muite Kamilioni amepokea hata begi. Wewe Kamilioni! Mimi sijisikia hata kuingia ndani. Kamilioni! Kamilioni kaelekea wapi? Au kalala ndani? Ndani. Labda kama kalala. Wewe Kamilioni! Njoo mpokee mgeni begi huku. Sasa muda wote umelala ndugu yangu. Ah, sasa. Kaka. Huyu alinibaka huyu. Alikubaka? Huyu amenibaka huyu. Nini wewe? Wewe umenibaka. Mimi nimeenda. Hapo wenyewe vipi? Oh, wewe. Wenyewe vipi? Wewe. Nini? Hapo wenyewe vipi? Hapa penyeshega. Wenyewe vipi? Hapa penyeshega. Shikamoo. Wenyewe vipi? Wewe. Wewe. Shikamoo. Oh. Wewe. Jishikilie Ndio shemeji wewe. anakubakaje huyu? Amenibaka huyu. Oe. Wewe. Mimi nilikuwa bikra sasa Wewe. hivi. Amenibaka huyu. Amekubakaje sasa huyu? Amenibaka. Kakubakaje? Nitamwambia mama nyoko. Karibu mwaya. Karibu jisikie moyo huko nyumbani. Kijana hajafanya usafi pamekaa sijui pamekaaje. Kwa raha gani? Shemeji yako huyo alofanya hayo yote. Kweli. Freshi zetu humu, karibu. Shemeji yako mwenyewe sijui kalala. Baby kama baby.
Ipa hivi. Pole, amka mume wangu. Nashukuru sana. Sasa haya ndo mahaba sasa. Unajua nakupenda. Kumbe nastahili kudeka kabisa. Mume wangu kama Karibu. nilivyokuambia, nilikuwa nimemfuata mdogo wangu, huyu ni mdogo wangu. Ah. Tutakuwa tunaishi naye humu ndani. Mdogo Karibu. wangu. Marhaba. Huyu ni mume Karibu. wangu. Mimi ndo mume wake Jembe. Baba mwenye nyumba. Ndio anafanya mimi dada yako napendeza. Karibu. Nashukuru sana. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Mzoee tu ndo alivyo mume wangu. Usiogope, kuwa huru. Kwa uhuru zaidi unaweza ukavunja hata kioo hiki. Ile kujisikia kabisa niko nyumbani. Sawa? Karibu sana. Nizoee, nina maziara sana. Nampenda sana. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Kana heshima, kanaogopa hivi kama wewe mwenyewe nilikukuta. Hamna bana, usiwe hivyo. Kwa karibu nyumbani. Jisikie Kwa uko huru. ni mdogo wako kabisa wa damu. Mama mmoja baba mmoja. Nenda pamoja. Marahaba. Karibu bwana. Usimwogope, mzoee shemeji yako. Ndo Nizoee, alivyo. usiniogope. Kuwa Ah, huru. acha niende ndani. Jisikie uko nyumbani, sawa? Nizoee kabisa, usiogope, sawa? Hakikisha hapo haya mazingira yote unayaweka kama nyumbani kwenu, sawa? Nenda ndani ukapumzike kidogo. Najua mambo ya safari kidogo umechoka. Usiogope, sawa? Haya. Una heshima kweli kidogo hapa. Usijali wewe, karibia ndani huko. Kana heshima kweli. Haya. Mimi nilisemaga, jamani. Hata nipumzike kidogo hapa. Haya mambo mengine yataendelea baadaye. Wewe mke wangu utaniletea na maji ya kunywa hapa. Wow. Ni kama kupata dhahabu hivi kwenye jalada, eti kwenye jalada, kwenye migodi. Lazima utoke nje sasa. Upate kahewa hewa fulani hivi. Sasa umeelewa? Kwa sababu sasa huko ndani jasho. Jamani, Mungu wangu. Wewe wakuvaa hivi na shemeji yako? Nakuuliza wewe. Mke wangu. Hakuna cha mke. Sasa mke wangu nisikilize. How dare you? Uje kwamba ni mume wangu. Nisikilize kwanza mke wangu, Lakini dada, si nisikilize kwanza. umuulize yeye. Nisikilize, huyu hana makosa yoyote. Wewe nisikilize mimi. Alafu Nisikilize. Sasa niache. nisikilize basi, nisikilize basi mke wangu. Wewe unataka Nisikilize basi. Kwa nini lakini mambo yanatokea? nakusikiliza nini mume wangu wewe kunifanyia mimi kutembea na mdogo wangu? Uje Sasa kama ni mdogo si wangu. unisikilize sasa. Wewe unajua nimetembea naye. Mimi sijatembea naye. Yaani wewe umekuta mtu amevaa tu hivi na hivi. Kwa nini avae nguo kama hizi mbele ya mume wangu? Nisikilize kwanza, ndo nisikilize, ndo maana ya kusikilizana. Mbona hata kanisani ukasema nitamhudumia mume wangu kwa shida na raha. Ongea chenye unataka kuongea, mimi nakusikiliza, ongea. Wewe nisikilize, nisikilize sasa kwamba unaona sasa hasira zote mpaka nani unaanza una nini? Acha na mimi, nitafunga mwenyewe. Sasa mimi nakuonesha mapenzi ya dhati bado unaning'ang'ania. Wewe unataka nikufanyie nini? Huyu ni Nisikilize kwanza, mdogo wangu na nimekwambia huyu ni mdogo wangu. Kwa nini unakuwa hivi? nisikilize sasa, usiutulie. Nakusikiliza afu na Mimi ni mume wako, lazima unisikilize. Nisikilize sasa. ongea nakusikiliza. Umeona huyu hapa, njoo, njoo. Njoo kwanza. Huyu Ndio hapa. usimshike sasa. Najua nini sasa wivu wa nini? Unajua wewe mimi nimepata Yaani mume wangu unanitibua, procedure. unanipandisha hasira, nitakupiga. Sasa kama unisikilize sasa wewe Aondoke, aende achukue mizigo yake aondoke humu ndani. sasa nisikilize, hana makosa. Ana makosa ina kuvaa hivyo kutembea mbele ya mama alafu unaniangalia tu. Sasa si unisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Yaani muda wote nasema nisikilize, nisikilize hivi. Ongea na kusikiliza. Unataka sisi tuondoke na mdogo wako? Ongea sasa. Nisikilize basi. Unasemaje? Amna, nilikuwa nasema hivi kwamba ili tumalize lazima tusikilizane. Haya, nisikilize sasa. Kwanza kwa upole kabisa. Vuta pumzi, lazima kwenye ili upumue. Huyo hapa, sikia, huyo hapa. Kamilion mume wangu sitaki kuniletea, yaani usiniigizie, mimi sitaki kuigiziwa. Hebu ongea kama unaongea. Ndio nataka nikuambie sasa ukweli. Huyu hapa uliniambia kwamba ni mdogo wako, sawa? Nikasema ndio, ni mdogo wako. Lakini unanijua kabisa mimi kila kitu huwa nathibitisha ni mdogo, kila kitu nathibitisha kwamba kama ni embe kweli ni embe.
1 Kama ni chungwa kweli ni Hey, Mungu wangu chungwa. we. Kwa Kama ulikuwa unadhibitisha na mdogo wangu. bado sijamaliza. Huu ni mfano natoa. Umeona? Kama ni pera naangaliaga kweli kama ni pera. Manake uliniambia kabisa mimi nafanana na nani? Nani ulisema? Tomaso. Ulisema ni Tomaso. Na hisi ulisema Tomaso. Kwa hiyo maana yake sasa wewe ulisemaje? Huyu ni mdogo wako. Kwa hiyo kama mdogo wangu ndo tembe naye Sasa nakuuliza. unisikilize, mimi sijatembea naye, nimetembea naye nienda naye wapi? Mimi naweza nikatembea na mtu kama huyu? Hivi lakini wewe uko na akili kweli unakaa uchi mbele ya mume wangu? Hajakaa uchi, wewe nisikilize mimi. Huyu hapa nilikuwa naenda, wala ndani tumetoka hivi. Nimemtoa ndani kwa sababu alikuwa kwanza nianzie nyuma. Nimeenda ndani huyu nimeangalia kwanza. Je, utamu wako ndo utamu wa mdogo wako? Yaani Mungu wangu we. si ndio? Je, wewe ulivyo ndo alivyo mdogo wako? Hiyo ni kuthibitisha. Hivi unajisikiliza kweli wewe? Sasa nani? Nakuuliza unajisikiliza kweli wewe? Mbona kwa nani nimesema muondoke? Begi liko wapi? Umesikia? Wewe usiogope, sawa? Wewe kuanzia sasa hizi wewe ndo mke wangu, sawa? Yule mimi sipendagi ile maslahi yake hivi kama jambazi. Si ndio? Umesikia? Wewe usiogope. Kwanza wewe ni mzuri, kaumbile kanoni. Kwanza ni huna shida. Sawa? Lakini ni dada yangu. Najua ni dada yako lakini wewe ndo na mapenzi ya dhati. Mimi nilikuwa ndani sipiti lakini nimegundua wewe ndo mzuri zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo hapa wewe tuliza pressure. Mimi huyu namtuliza, sawa? Sawa? Usiogope. Sawa? Kwa hiyo be humble. Kuwa vizuri. Ondoke humu ndani. Alafu bado mnashikana shikana tu hapo, ndio naomba ni muondoke. Wewe umekuja hapa jamani siku moja umeweza kutembea na mume wangu hata masaa hayajaisha. Na wewe nakufuka humu ndani na kulisha chakula kila siku, alafu leo unakuja kutembea na mdogo wangu. Unataka kujua utamu nilionao kama ndo mdogo wangu anao. Naomba muondoke. Naomba muondoke Sasa mke wangu. kabla sijachukua hatua nyingine. Dada, Utavalia huko huko. Mimi si dada yako kuanzia leo. Wewe kutembea na mume wangu. nisamehe. Nikusameni, niondokeni. Sawa. Nimesema ondokeni. Nguo zako tunaenda kuvalia huko huko. Wapuzi nyinyi. Wewe unamwacha kidogo avae nguo kidogo, yani wewe. Hapa nguo nini, muondoke hivyo hivyo. Wewe. Sawa. Kaamua kukukute. I mean Kwa mume wangu nakupenda, rudi mume wangu. Njoo rudi. Njoo, njoo mume wangu jamani. Mume bye. wangu rudi. Niache. Wewe. Mume wangu tamaa kuponza mbwa. Mume wangu. Tumeanza kupigana sasa hivi, si ndio? Mwanangu. Naam. Sasa unajua baba yenu aliwakimbia mkiwa bado wadogo sana. Aliwacha mkiwa ingali bado wadogo, Ndio. akaniachia. Ndio. Sasa maisha yameshakuwa magumu. Nimehangaika sana. Yaani maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu kupita kiasi. Unaona jinsi ninavyoteseka kupata, yani kutafuta hela, hazipatikani, chakula shida. Yani maisha ni magumu. Sasa nina rafiki yangu mmoja nimeongea naye. Akanishauri niende kwa mganga. Kwa hiyo yani nimekuambia wewe mwanangu kwa sababu ninakuamini, ndio maana nimekushirikisha jambo hili, nataka unipe baraka zako. Mimi niende kwa mtaalamu ili akatusaidie. Maisha magumu. Mama. Hai. Kwanza mama, waganga si ni wachawi? Ah, nani kakwambia waganga wachawi? Kwa sababu umeona waganga. Kuna rafiki yangu mmoja, Mama Jofle. Mama Jofle aliendaga kwa mganga, umeona? Akamtoa mume wake kafara. Umeona? Ili apate nini? Utajiri. Yule Mama Jofle akawa kichaa. Wakasema eti waganga ndio wanaofanya hivyo. Maana wale waganga ni wachawi. Uongo, wanakudanganya. Yaani mganga ni kama unavyoenda hospitali, unaonana na dokta, unamueleza matatizo yako, unasumbuliwa na nini, una shida gani, anakutibu, anakupa dawa, unapona. Na mganga hivyo hivyo, uongo wanawasingizia.
Waganga watu wazuri mwanangu, watatusaidia wewe. Hey, we nibariki tu mimi niende. Mama, kweli unasema waganga ni kweli ni madaktari kama madaktari? Kweli, yani kweli kabisa, yani kweli mimi nakuwa pia kweli kabisa. Hao mabosi unaowaona wote wenye majumba makubwa, wenye magari, sijui wenye manini, huko huko wanasaidiwa na waganga. Kwa na mimi nimechoka mwanangu, nataka niende kwa mganga akatusaidie. Tutapata hela. Sasa na wewe mama, mtu anasaidia mabosi, huoni kwamba huo ni mtego, anakaa kwenye nani, kwenye mapori? Hamna. Sasa si ndo Mungu mwenyewe aliwaagiza wakae huko. Hamna, hata sio mtego. Wewe Oh. nibariki tu niende. Kwa kumbe ni Mungu aliwaambia wao wakae kwenye nani, kwenye mayo mapori. Mungu tu ndo aliwaambia kwamba wakae huko wenyewe huko kwenye mapoli huko, watu wakiwa na shida wakienda wanawasaidia wanaondoka. Yaani wale tena wana moyo mzuri kulikoni mtu yoyote. Yaani kwa sababu wale hawana tamaa na hela, sijui kalete nini, sijui labda akikuagiza sana kalete kakuku, kambuzi, sijui kanini basi. Yaani hawana hata tamaa. Yaani wewe nibariki, mimi niende kwa mganga. Kama Haya, we mama nenda. Nenda, haina shida, kweli. haina neno. Sasa umeona sisi kule mtaani na mdogo wangu tunasemaga wewe lete mkono, lete mkono tugonge hivi. Tunasemaga haina gamba joto. Ah, imeenda hiyo. Imeenda. Haya, haina shida, wewe nenda. Haya, Haya. mimi ngoja niende sasa nimuwahi. Yaani tumalize mambo leo leo. Ila muangalie mdogo wako. Si unamjua? Sawa, haina shida. Haya, baadaye. Maanake tutakuwa matajiri. Sana tunaendesha magari. Haya. Nakuja. Na mimi niendeshe gari langu. Nenda kaniletee ndoo ndani nikinge maji. Unisikia? Kalete ndoo nikinge maji. Wewe tunaanza kupigana sasa hivi. Hivi mimi ndo nimekuweka msukule, wewe ndo umeniweka msukule? Unaanza kunipiga, tunaanza kupandishiana hapa eh? Sasa ninakuua. Ninakuua, narudi kwa mganga. Wewe ninakuua. Sasa ndo nini hicho? Ndo nini? Msukule gani ananipiga kama hivyo? Msukule mkaidi kama nini? Mambo gani haya? Mama, nilikwambia watoto wako sio kuwatoa misukule. Nilishakwambia watoto wako sio kuwatoa misukule. Nini? Ndio hivyo mama, kwa sababu hata yule pale uliyemtoa msukule atarudi kuwa binadamu, maana ana hatima ya maisha yake. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Haina namna, labda umtoe yule mtoto mdogo wake na yule pale uliyemtoa msukule.
Mwingine. Nenda kalete. Nikalete nini? Ukalete nguo, yule ndo anaweza kadumu kwenye usukule. Haya sawa, naenda. Tolololo. Tolololo. Tarararara. Tarararara. Kwanza yani mimi niseme shikamo. Shikamo mganga. Umeona? Mimi nimekuja hapa nina matatizo, sawa? Ila sio matatizo kama wale wengine sasa. Yaani sasa mimi hapa nimekuja hapa nina shida nyingine, yani shida nyingine. Umeona? Nataka nimtoe mtu msukule. Umeona? Kwa sababu huyo mtu anaisumbua familia yangu mimi. Mimi nina mdogo wangu. Alafu kinachoniuma sana, mdogo wangu mimi ametolewa msukule. Kila nikilala anakuja ananiambia kaka nisaidie. Na mimi siwezi nikakubali mdogo wangu mimi atolewe msukule, alafu lijitu lile linaishi huku duniani. Na mimi nataka nilitoe msukule. Umeona? Haiwezekani. Juzi hivi nilikaa hivi kwangu. Nasikia mtu anasema naona niko kwenye ndege. Umeona? Hata uwe wewe unaweza ukafurahi kwamba ndugu yako yuko msukuleni alafu wewe uko tu hivi unaishi. Haiwezekani. Na mimi nataka nimtoe huyo mtu msukule ili wakutane kule na mdogo wangu amlambe hata makofi. Umeona sasa? Kwa hiyo nimekuletea hili jina, ne huyu mtu mtoe msukule. Mbona jina langu? Mbona jina langu? Ni la kwako. Sasa wewe si bingwa kutoa misukule familia za watu. Mimi siwezi nikakubali wewe unatoa misukule familia za watu alafu wewe upo. Na wewe nimekuletea jina ujitoe msukule. Unataka kunifanya msukule na mimi? Unataka kunifanya msukule? Huh?